Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Nataka kukupeleka moja kwa moja hadi katika bunge la Senate ambapo mswada wa kuidhinisha kamati ya watu 10 kwenye mdahalo wa kitaifa umepitishwa hivi sasa pamoja na zile ajenda ambazo watakuwa wanazungumzia. Wana siku 60 za kutekeleza majukumu yake. Hebu tusikize kidogo.
Senator Cherargei. Senator Cherargei, take your seat. Take your seat. I'll handle that. I will handle that. Take your seat. Senator Cherargei, take your seat. I will handle your concerns. Take your seat. I will handle your concerns. Just take your seat. Senator Cherargei. Senator Cherargei, take your seat. Take your seat. Sergeant at Arms. Sergeant at Arms. Sergeant at Arms. Senator Eddie, take your seat. Senator Cherargei, you take your seat or I'll order you to leave the chamber. Senator Cherargei. Senator Eddie, the chair is in control. Senator Eddie, kindly keep your cool. Senator Cherargei.
Naam, ni kikao hicho kinachoendelea katika bunge la Senate. Tayari ule mswada wa kuidhinisha kamati ya watu 10 kuhusu kwenye mjadala wa kitaifa umepitishwa na tutakupatia maelezo zaidi katika taarifa zetu za saa 7. Lakini kwa sasa tuendelee na mdahalo wetu hapa studioni. Kuna Brian kutoka Eldoret anasema, niko na swali. Kwa nini tusiweke nguvu zaidi kuhusu devolution na tuongeze fedha zaidi kwa county, alafu central government wabaki tu na planning na oversight kwa counties? Pili, watu wengi walikubaliana na BBI, kwa nini isiletwe sasa kwa njia inayofaa na ipitishwe wakati huu? Wacha nianze na wewe Wanja, alafu nitawapatia wengine nafasi ya kujibu hili swali la Brian.
Brian ametuuliza vizuri kwa nini tusikuwe na BBI ama pia mambo na devolution.
Naam.
Safari ya Kenya kukuwa na devolution, tukifuata hiyo safari nyuma, ni kama safari ya vile Kenya ilikuwa nchi huru, kwa sababu hata katiba zikitengenezwa hiyo miaka wakili ametuambia 1960s huko, one of the mambo ambayo ilikuwa inaletwa kwa meza ni majimboism. Hayo majimbo sijui Kenya gawanisho mara ngapi ngapi. Kwa hivyo devolution kwa wale wengi wanaoiangalia mambo yake, devolution imejaribu sana kutoa nguvu pahali pamoja, ikaipeleka Kenya kwa watu ambao wako mbali. Kuna vile huwa inasemekana kwamba kuna watu ambao walikuwa wamefinyiliwa sana Kenya hadi wakiulizwa wanadhani Kenya ni Nairobi, yani umetoka Nairobi, yani they thought that Nairobi is where everything happens. Kwao yani hawako unaona kaa ni wa Kenya. Kwa hivyo devolution, mimi kwangu mwenyewe devolution nafaa kuchungwa.
Yaani yeye anasema ni vipi ambavyo tunaweza kuipatia nguvu zaidi?
Aha, unajua sasa devolution inaweza patiwa nguvu namna gani? Unajua watu wengi wamekuwa wakisema devolution inafanya kazi ya kulipa sana mishahara. I think nguvu ya kwanza inafaa kuwa, kwa sababu hata hizo kaunti zinaokota pesa zao.
Naam.
Hizo pesa zinaweza tumiwa aje kupika keki yao, sio kukula keki. Hiyo itakuwa muhimu sana.
Lakini pia kuna zile shida shida ambazo pesa ile wanapewa kutoka kwa exchequer inatoka kwa national government. Kwa hivyo hata ugawanyishaji wa pesa pia kuna siasa yake. Lakini Mashirima, ikumbuke kwamba kumekuwa na hili donda sugu ya ufisadi. Unajua wingi au udogo wa pesa ni kulingana na vile inatumiwa. Kwa mfano, angalia kitu kama health. Health ni devolved, ni imekuwa devolved. Ukiangalia kitu kama early childhood education, ukienda mahali kwingine unapata hospitali watu wako chini, wamama wanakufa kwa vitu ambayo hawafai kufa nayo kama wakati ambao wanajifungua. Tena ukienda kaunti zingine unapata mahospitali ziko mzuri mzuri. Kwa hivyo pia naona priorities, kuhusisha wananchi ili waseme priority yao ni gani. Lakini hili swala la BBI, wengine wetu tulikuwa tuna support BBI. Hata ukiangalia ambao walikuwa na shida nayo, walikuwa tuna shida za propaganda na shida za siasa. Hakukuwa na maswala ambayo walikuwa wanakataana nayo haswa ati swala la msingi ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya zaidi. Kwa hivyo na niongelee venye tu tumeongea kuhusu devolution na county assemblies, niongelee kuhusu hata watu walio na ulemavu kwenye county assemblies. Unajua inanisikitisha kwamba wakati ambao tunaongea saizi Mashirima, katiba imesema in article 177 kwamba county assembly inafaa kuwa na vijana, wamama na watu walio na ulemavu. Lakini saizi ukienda kaunti 21 hakuna representation ya hizo sauti muhimu sana kwenye kutengeneza sheria zetu. Kwa hivyo pia devolution ambayo ilikuja na county assemblies na pia sasa ile ofisi ya governor na executive yake, isikuwe pia tumedevolve rasilimali za nchi, lakini pia tumedevolve discrimination na kunyanyasa watu wengine ambao wako chini. Lakini mwishowe vile tu tumeona kutengeneza sheria, kuna sheria na kuna siasa. Itakuwa muhimu sana kwenye siku zijazo hawa walio kwenye bipartisan wajaribu sana kuhakikisha kwamba hatutarudia Bomas. Unajua tulikuwa Bomas mwaka moja iliyopita, sasa tuko kwenye Bomas. Inamaanisha kwamba kuna mambo ambayo bado hatujasuluhisha na tushafanya uchaguzi mwaka mzima. Kwa hivyo itabidi tuende kwa meza ya mazungumzo na mikono misafi, with clean hands.
Aha. Yeah. Daktari Kalua, hili suala la kuelimisha umma linaweza kufanyika kwa njia gani? Maanake kuna nadhani nilikuwa mtazamaji kutoka kaunti ya Samburu ambaye alisema kwamba kuna haja gani ya kufanya marekebisho ya katiba? Kwa nini tunasema sasa? Ni mambo gani ambayo tuliyasahau kuyaweka, tunataka kuyaweka sasa hivi? Hili swala la uhamasishaji wa umma na zile hela zitakazotumika, je, serikali iliyoko ina nia ya kuweza kugharamia masuala haya?
Nitaomba serikali ili iweze kupatiana nguvu kwa jambo kama hili ambalo lina faida kwa nchi yetu nzima. Kuwajuza wananchi kinachokiri ni kwamba itabidi watu wa media, watangazaji, nyumba tofauti za kazi hii kujitolea mhanga kuweza kuwajuza watu, manake watu kwenye maredio wanasikiza ujumbe, watu kwenye televisheni wanajionea, watu kwenye magazeti wanajionea. Itakuwa ni jambo la muhimu sana kupata viongozi wa stesheni tofauti kujitolea kabisa, kwa sababu pale kwenye sheria hizi pia kuna uwezo wa kuwapa pia watangazaji na watu wa media houses kuwa na nguvu za kuweza kufanya kazi. Mashule, waalimu kujuzwa ni kipi ambacho wanaweza wakafanya kuwajuza wananchi. Machifu itakuwa bora kama wanaweza kukuwa na mikutano tofauti ambayo itawaweza kuwajulisha mwananchi ni kwa nini tungetaka kufanya hili, manake kwa nini ndio itakayoleta maendeleo. Umeuliza swali zuri sana la tutaweza kupatia ugatuzi nguvu za aina gani? Na watu wengi wamekuwa tu na maswali mengi tu Kujiuliza ni kipi ambacho tutaweza kufanya. Tutapata representation zaidi ama tutapunguza? County tutaweza kutengeza kiwango kimoja ili governors wawe pale juu kama ile ambayo inaitwa regional block, alafu zile county zinaendelea jinsi zilivyo, ama tutaweza pia kuongeza hela za utumizi katika county. Kwa sasa hivi tuko na asilimia 15, na zikiwa asilimia 15, je, zinafika kwenye mwisho wa ugatuzi? Ingekuwa bora pengine zile wards zipate 20% ya hela zinazokwenda kule kwenye county ama asilimia nyingine kiasi fulani. Haya yote ni maswali tu ambayo Wakenya wangetaka kujua na ni vipi ambazo watafanya. Kwa hivyo kuwajuza ni jambo muhimu na inaweza ikawa rahisi sana ikiwa kama mimi nimejitolea kuwa hapa, wenzangu wakili mwenye akili, dadangu hapa yuko hapa ambaye amejitolea mhanga wa saa zake ambazo angelikuwa akifanya jambo lingine kutumika ili kuwajuza wananchi. Nafikiri hili ndio jambo la umuhimu kabisa, manake mwananchi wa kawaida anaumia. Mwananchi wa kawaida hana pesa za kulipa karo. Mwananchi wa kawaida hana uwezo wa kuendeleza, na hela zinazidi kutumika. Ukienda kwenye zile commissions ambazo katiba imetupatia zaidi ya nafikiri ni 9 ama 10, zingine kazi zao zinahitilafiana, zinagongana. Kwa nini tusifikirie ni vipi ambavyo tunaweza kwa roho safi, na nawaheshimu wanaofanya kazi kwenye zile commissions, ili tuweze kuzipunguza kazi zao ziweze kufanywa kwa pamoja, tuweze pia pengine wale wanaowekwa kule, kwa nini wasiwe ni directors wale ambao wanakuja kwa wakati wa mkutano badala ya kuketi wakati wote? Na ni jambo la kufikiria, manake si eti wanafanya jambo baya, wanafanya kazi nzuri, lakini nchi yetu kweli inaweza ikabeba mzigo ambao ni mzito kiwango ambacho tuko nacho, ili hali Mkenya wa kawaida anaumia.
Naam.
Maswala mengi ambayo tunapasa kuyajibu na kufanya kwa uhaki, kufanya kwa heshima ya Mwenyezi Mungu, tukizieka siasa zetu kando na uongozi wetu wa kisiasa kando, ili Mkenya aweze, manake tutaweza maswala tunayoyaongelelea kwanza wiki inayokuja, maswala ya mabadiliko ya hali ya hewa na anga, the climate change, ni mambo ambayo tunapasa kuyafikiria yatasaidia watoto wetu baada ya miaka mingi kama hatupo, wajukuu wetu.
Naam.
Kuna sheria ambazo zinatengezwa za East Africa Community ambazo viongozi wa kitaifa wameweza kuziweka na kuweka viongozi akiweko Bwana Wako Amos Wako ambaye namheshimu sana, ambao wanazunguka wakichukua maoni ya East Africa Community. Je, sheria zetu ama constitution yetu inaungana na hiyo ili tuweze kuendelea? Na mambo ni mengi tu na ambayo kila Mkenya anapasa kujuzwa kwa njia zozote zile ambazo tuko nazo, na si lazima, ni jukumu la kila mmoja wetu. Na naomba serikali sana, naomba viongozi wa upinzani mno, kila mtu anapoketi akiongea waambie wananchi ya kwamba shida tulio nayo haiwezi tu ikabadilishwa kwenye bunge, haiwezi ikakamilika kwenye sehemu ambayo pengine wachache wetu ambao tunawaheshimu wameketi. Mkenya wa kawaida anafikiria hayupo pale, kwa sababu wakiangalia wanaona upinzani, wanaona serikali. Mkenya, mtu wa kanisa ako wapi? Viongozi wa msikiti wako wapi? Viongozi wa makabila tofauti na tabaka tofauti za Kenya wako wapi? Hata ukijaribu kusema tuko sawa, tunawarepresent, hilo swali hawawezi wakalijibu, manake Mkenya ameketi tu anaona na kushuku viongozi kwa sababu ya yale ambayo sheria ama constitution iliwawezesha kufanya mbeleni. Wanadhania oh, watajiongeza siku za kuendeleza kazi. Oh, wamejipanga na hela za kufanya wananchi wajue hii ni process ambayo itakuwa hela nyingi. Hayo ndo mambo ukweli katika moyo wetu, kwa nini tunalifanya hili na kwa nini tungetaka kujua. Kwa hivyo jukumu kuu zaidi ni kwenye media houses na watu kama wewe kujitolea mhanga kuhakikisha kwamba wananchi wamejua kila siku. Mwananchi akijua,
Kila kitu kitakuwa shwari.
Ndio hivyo.
Wakili Warungu, kuna jambo ambalo limependekezwa sio katika mabadiliko haya ya katiba, lakini wiki iliyopita kulikuwa na baadhi ya wabunge ambao walikuwa wanataja masuala ya kuongezwa kwa kaunti kuhusiana na uwakilishi, kutokana na kwamba katika kaunti zilizoko unapata kuna ule unyanyapaa, sehemu zingine zina faidi kutokana na yule ambaye anashikilia wadhifa wa ugavana. Je, hili ni suala ambalo linaweza kujumuishwa katika mazungumzo haya mabadiliko kwenye katiba?
Wacha tuseme Mashirima na wenzangu, saizi kumefunguka ile tunasema kipindi cha kila Mkenya kuona kile kinaweza badilishwa kwa katiba. Hili jambo limejitokeza after kukuwa na ile tunasema National Dialogue Committee na after ile kusema kumekuwa na maandamano na watu waweze kuzungumza. So utapata hata wacha hiyo wiki iliyopita, hata wiki zijazo na miezi ijazo utakuwa na very funny comment of people wanting to change very funny articles kwa sababu kumetokea huyo mwanya, kila mtu, hata ukienda wale marginalized communities. Uliona juzi hata kwa sababu iko on record, seneta wa Laikipia akisema pia anataka katiba ibadilishwe ndio tuweze kutoa ile term limit ya president. So utaona hata wale Wakuria walikuwa wamesema pia they also want a new county. So a window has been opened, mtu aweze kuleta view zake, but at the end of the day lazima hii kubadilisha katiba iko na ile tunasema process. Either ni ile process ya article 257, ni ile tunasema popular initiative, lazima ukuwe na ile tunasema 1 million signature. Lazima utengeneze ile tunasema bill na ipelekwe county assembly na ipitishwe na ile tunasema majority, zikuwemo majority zikuwa more than 24. Lazima urudi uilete kwa bunge. So kuna ile process, but ila maana ni kuwa kama tutaweza kuagree kama Wakenya tuko na ile constitutional moment, then we need to agree on ile tunasema pertinent issues.
Naam.
Kuna zile issues zingine zinaweza tekelezwa kwa sababu ya sheria zingine. Ile hierarchy ya sheria inakuanga ni constitution, tunakuwa tuko na sheria za bunge, tunakuwa tuko na ile subsidiary la regulation, mpaka sasa tunafika zile tunasema executive order, na hakuna ile sheria inaweza override ile ingine. Unasikianga iki override na ipelekwe kotini na ambao it's a null and void ab initio, kumaanisha hiyo sheria imeweza kupita ingine, kama vyenye miguu haiwezi kapita shingo. So hivyo ndivyo sheria ama katiba imepangwa. So lazima tutaweza ku decipher haya maneno yote. Hata hii National Delegate Committee kuna ile memorandum wataweza kupata kutoka kwa Wakenya. Uliona hata before wa open hiyo window ya memorandum, kuna Mkenya alikuwa na suggest kila county ilikuwa na representative wa vijana. So there will be a lot of issues presented. And before we answer all those issues, lazima tujue Kenya, are we overrepresented? Tuko na viongozi wengi, tusikuwe la ile daktari amesema kukuwa la duplication of role. Secondly, lazima tujue si kila kitu ya kutengenezewa sheria, lazima tukue wa kweli. Isikuwe kesho mtu amekuongelesha vibaya unataka kutengeneza sheria. Jana usiku nilikuwa nasoma sheria ya Zimbabwe wanatengeneza ile inaitwa patriotism. So Zimbabwe imeenda to some extent, watu wanatoroka hiyo nchi yao ama wako so much against the government mpaka they have to register ole kupenda nchi ama kuwa mzalendo. Tusifike hicho kiwango ati kila kitu tuna registrate. Wacha tuangalie yale mambo ina affect Mkenya sana.
Naam.
Haya mambo mengine tunaweza yatengenezea sheria chini ya hizi vipengele za katiba zetu tutakuwa tuko nazo.
Naam. Wanja.
Mi nikiongezea tu hapo kwa yule ambaye alitoa maoni ya kusema kwamba county ziongezewe na constituencies ziongezewe, ukweli ni haki yake, lakini hata tukisema counties na constituencies ziongezewe, ni vizuri pia tujiulize tunatumia parameters gani. Kwa mfano, ukienda mahali kama Ruiru constituency ambayo iko karibu na Nairobi, ukiangalia kulingana na shamba yake au ukubwa wake wa constituency land ni kadogo, unaweza kazunguka tu na siku moja. Lakini hiyo constituency iko na wakaji karibu 500,000. Ukienda kaunti zingine, constituency zingine na huku juu, unapata Shamba ni kubwa lakini wakaaji ni 30,000 peke yake. So swali hapo ni tukisema waongezewe constituency kwa sababu shamba ni kubwa lakini watu ni wachache, hatutakuwa tumemnyima nafasi mtoto ambaye ako Ruiru mwenye angefaa kupewa ile basari kwa sababu mbunge wake anampea 2,000 kwa sababu ya vile watoto huko ni wengi. Kwa hivyo hizo masuala zimekuwa zikiletwa kwa meza ya mazungumzo, tuongezee county, tuongezewe constituency. Isifike pia mahali tufinyilie Wakenya wale wengine. Na unajua nimekuwa nikiona, na kuna mahali umetaja BBI Mashirima, nikakumbuka ile jambo ambayo sisi tulikuwa tunateta sana kama watu wa Mount Kenya kwa hiyo mambo ya BBI, tulikuwa tunaita one man one shilling one vote. Kila kupewa keki ya nchi au ugali ya nchi ama ndio githeri ya nchi, kila mtu watu wapewe kulingana na wingi au udogo wao. Kwa sababu kupatia mtoto wa region fulani school fees ya 2,000 na wa region fulani school fees ya 20, hiyo ni discrimination kwa huyo mtoto na sio makosa yake kuzaliwa mahali fulani. Kwa hivyo ni ukweli kuna watu, in fact nimeona West Pokot vile wanataka igawanyishwe, ni kama kila tribe itakuwa na kaunti yao. Ka small tribe wako na kaunti yao, ka small tribe wako na kaunti yao. Itakuwaje kwamba tutakatakata rasilimali kulingana na tribes za watu bila sisi kuongelea mambo ambayo ni ya ukweli? Kama basi ni kukatanisha, si pia basi tunaweza sema itakatanishwa kulingana na vile watu wanachangia kwenye kuleta pesa kwa nchi. Na tutajuaje hapo wale ambao wanalipa ushuru mwingi? Kwa sababu mbona tunasema kila wakati ya kulipa ushuru, wakati wa kupika keki ya nchi watu waongee sana, wakati wa kukula na kugawana wanaongea sana. Kwa hivyo mimi kwangu ni kusema kwamba itakuwa muhimu tukiwa sensitive kwa watu walio wengi na parameta ambazo ziko mbele ya msingi wa kisiasa na pia bipartisan. Mashirima, ukiniongezea second moja.
Na hiyo nitakupatia tu yeah. Utaweza kulizungumzia baada ya mapumziko, maanake tutakaporejea pia nitakuwa na kueleza zile taarifa ambazo tunazipa kipaumbele katika taarifa zetu za saa 7.